Tena na kuwapiga wachungaji walioko kwenye mifugo, lakini hawakuishia hapo. Kuna kabarua na naita ni kabarua kwa sababu naiona kama ni uhuni, na naona kuna watu wametaka kujimilikisha nchi kuendesha, hata familia ya mtu haiendeshwi namna hiyo, kwamba kuna kabarua naona kimetoka CCM mkoani, na kuna baadhi ya viongozi pia naona wa Ngorongoro wanaojiita madiwani wameshirikishwa namna ya kutaka kuhalalisha kile wanachokiandika kwamba CCM kinaandika barua. Barua ni ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, CCM Arusha volume 22/21 volume 22/125, mkuu wa mkoa, ni maombi ya kutaka kuachiwa mifugo. Sasa nachojiuliza, kama wanaoagiza mifugo kukamatwa ni DC na watu wa NCAA au na watu wa wanyamapori kwa ujumla, inakuwaje serikali hii hii inakamata mifugo lakini bado serikali hii hii inaendelea kuwa na ombi la mifugo kuachiwa? Lakini cha kunisikitisha zaidi, ukisoma barua yao kuna sehemu wanaona kwamba wanaonea wananchi wa Ngorongoro huruma. Sielewi CCM inawaonea wananchi wa wilaya Ngorongoro huruma kwa lipi, wakati waliochukua kwa mtutu wa bunduki ikisimamiwa na DC na timu ya mkuu wa mkoa na timu ya akiwepo waziri mkuu ndio waliosimamia operation iliyofanyika Loliondo tarehe 10 mwezi wa 6. Leo wanaonea hawa wananchi huruma kwamba ndio wanaopata madhara. Mbona hawakuonea huruma siku Mzee Olengia anauawa na amepotea? Mbona hawakuonea huruma siku watu wanapigwa risasi na kwenda nje ya Kenya? Mbona hawaonei huruma wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanaokosa huduma za kijamii, ikiwepo hospitali, ikiwepo barabara, ikiwepo swala la elimu, ikiwepo maji na huduma zingine muhimu za kijamii ambazo serikali imesimamisha kwa kile wanachokidai kwamba ni watu kuhama kwa hiari kwenye eneo la tarafa ya Ngorongoro?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.